Tumejitahidi kila namna. Jambo la kwanza iliyokuwa kero kwa wakulima wengi ni upatikanaji wa pembejeo kwa wakati. Tumeisimamia, tumeifanya kazi hiyo kuhakikisha mbegu zinapatikana zilizo bora, kuhakikisha mbolea zinapatikana kwa wakati, kuhakikisha madawa yanapatikana. Hiyo kazi imezaa matunda. Nyinyi wote ni mashahidi, nyinyi wote mnakumbuka nilisimamia kidete nilipokuwa waziri wa kilimo kuhakikisha mbolea zinakuja kwa wakati. Nimesimamia kuhakikisha mbolea zinapungua bei. Mmeona mwaka jana ilipungua kidogo. Mwaka huu pamoja na kuwepo kwa korona nimesimamia tena zinapungua kidogo, mbolea za kupandia zitapungua kidogo, urea zitapungua kidogo, mambo safi. Lakini zaidi ya hapo tumehakikisha mbolea zote zinakuwepo kwa wakati. Hapa naposema kama waziri wenu wa kilimo, mbolea zote ziko Tanzania tayari, ziko huko mikoani, ziko zinasubiri tu nyinyi mwende mashambani. Hasa Mwanza Gimpumi, Mwanza Gimpumi, si ndio mlikuwa mnataka hiyo jamani? Ndio hayo mambo. Sasa mnataka nini tena mkajaribishe mwingine? Mimi ndio nawaletea hayo na yasimamia nchi nzima. Lakini zaidi ya hapo tunataka kuongeza matumizi ya mbolea. Tunataka kuongeza matumizi ya nini jamani? Ya mbolea. Kutokana na kutaka kuongeza matumizi ya mbolea, hivi karibuni Waziri Mkuu ataenda, mimi nitamsindikiza kwenda kupokea mbolea zilizotolewa na shirika mojawapo la Iyara ambazo zitagawiwa kwa wakulima wadogo wadogo bure. Kila mkulima atapewa mifuko mitatu, mfuko mmoja wa kupandia na miwili ya kukuzia na miwili ya kufanya nini? Tunafanyaje? Hiyo kampuni imesema ili mtu awe na sifa ya kupata hiyo mifuko anatakiwa ajiandikishe. Anajiandikisha kwenye simu. Anajiandikisha kwenye nini jamani? Simu. Sasa niwape jinsi ya kujiandikisha. Maana nyinyi mnadanganyana eti sijui ruzuku ya Hasunga. Ni za nchi nzima. Nasimamia nchi nzima. Sasa Wambozi mkizubaa zitaondoka zote. Sasa lazima mchangamkie hiyo tenda au vipi? Sisi huku tunalima sana, uongo kweli? Kwa hiyo basi unaingia kwenye simu yako, unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 16 alama ya reli. Jaribu kwenye simu yako, wala usisubiri mate tu, hapa tunaenda moja kwa moja kisayansi, si ndio jamani? Ukiingiza, nirudie, nyota 149 nyota 46 nyota 16 alama ya reli. Ukienda hapo watakuwa wameandika neno la kwanza ni Kiingereza, la pili Kiingereza, la tatu wanasema unataka kubadilisha lugha, si ndio? Bonyeza tatu ili sasa yaje ya Kiswahili tu. Tumeelewana? Ukibonyeza hiyo itakwambia unataka kufanya nini. Mwambie nenda pale waliposema nataka kujisajili. Ukienda hapo watakuuliza, utakwenda watakuuliza jina lako, watakuuliza mkoa. Sasa mkoa wetu haupo kwenye orodha. Usiandike Songwe, atakwambia andika herufi ya mkoa. Ukiandika Songwe hutaipata, andika Mbeya. Walipotengeneza ule mfumo, wilaya ya Mbozi na wilaya za mkoa wa Songwe zilihesabika ziko Mbeya. Umenielewa? Ukiandika hivyo itakwambia onyesha kitambulisho chako, tumia kitambulisho cha mpiga kura au cha NIDA. Ukiweka hapo utakuwa umejisajili.
Utakuwa unasubiri zitakapokuja hizo mbolea, utapigiwa simu, utakwenda kuchukua mbolea zako mifuko mitatu, watakuletea na mtaalamu afisa ugani wa kukusaidia na kukuelekeza namna ya kulima kilimo kizuri. CCM oye! Magufuli oye! Hayo mabaya mazuri mnayataka au myatake?